إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني في الله وأحبابي، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز من اتقى. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunapenda kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuweza kuonana tena au kukutana tena katika aljumaa yetu hii ya leo, tukiwa tunaendeleza hutuba ambayo ilipita katika aljumaa iliyokwisha, hutuba ambayo ilikuwa na unwan alhuququ azawjiyya. Kwa hiyo leo insha Allah taala taendeleza hutuba ile kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atakapotuwezesha. Ndugu zangu katika imani, ma hiya huququ azawjiyya azawja ala zawjiha wifqan lilkitabi wa sunna, ni zipi haki za mwanamke na mwanamume kama ambavyo zipo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ni zipi haki ambazo zina ushirikiano, haki hizo hizo anazo mwanamume na haki hizo hizo anazo mwanamke. Lakini leo insha Allah taala tutazungumzia tu haki ambazo anazo mwanamke kwa mwanamume. Pale nafasi nyingine, aljumaa ijayo huenda tukiwa hai tutazungumzia haki za mwanamume kwa mkewe, alafu tutazungumzia ni zipi haki za kushirikiana kati ya mume na mke. Na hii Kwa nini tunazungumza hizi haya? Tunazungumza haya kwa sababu ya kesi nyingi sana ambazo zinatukuta si mashehe kunako swala zima la muashatu zaujia. Vipi mtu anaishi na mkewe? Mke yule anajifunza nini kwa mme huyu, au anapata faida gani kwa huyu mume? Ndiyo maana tunayazungumza haya, tunakumbushana, na baadaye pia tutabidi tutoe tanbihi kwa mashehe, tuwaeleze hawa ambao tunao, kabla kijana hajaingia kwenye haya masala mazima ya ndoa, lazima apewe semina, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo anakuja kuyazungumza au kesi ambazo zinaletwa na mwanamke, wallahi ni mambo ya ajabu kabisa, ya mtu mwenye akili hawezi akayafanya mambo kama hayo. Ndugu zangu katika imani, haki za mwanamke hasa ni zipi? Lizauja ala zaujiha huququn, mwanamke kwa mmewe anazo haki. Kuna baadhi ya makabila mke akishaolewa ana haki, yeye kazi yake ni kufuata tu kama kondoo. Lakini Uislamu umemwekea mwanamke kwa mumewe anazo haki. Haki hizi kuna haki maliyan wa ghairi maliyan. Kuna haki za kimali, lazima mwanamume utoe mali. Mali hii ukiitoa basi ni haki ya mwanamke. Kuna hukuku malia, haki za kimali, na haki hizi ni haki tatu. Mwanamume ni lazima utoe mali kwenye haki tatu ambazo ni haki za mwanamke. Haki ya kwanza ya mali ni mahari. Mahari lazima utoe mali atakayoitaja yeye, na hapa vile nitazungumza kidogo. Alafu kuna haki ya nafaka, kulishwa, mwanamke alishwe. Alafu kuna haki ya makazi, kukaa, akae wapi. Hizi tatu ni haki ambazo zinafungamana na mali, na haki hizi ni haki za mwanamke juu ya mumewe amfanyie hivyo. Ndugu zangu katika imani, narudia tena, na wahusieni kama navyohusia nafsi yangu kumcha Allah kwenye hili. Haki ya kwanza ambayo ni haki ya mahari. Mahari, ndugu zangu katika imani, ni haki ya yule mke ambaye anataka kuolewa, ni haki yake. Mtu akitaka kuoa, ima anaoa mwanamke ambaye ni bikira, bado ni mdogo kabisa, hajaolewa, au anamuoa thaibu ambaye tayari ashaolewa, ima kaachika au kafiwa. Kwa hiyo huyu ambaye bado kabisa ni mdogo huyu, sana sana tunawadhulumu haki zao, hususan hapa kwenye mahari. Abun yatawalla ala kulli shay'in, baba au mzazi au wali, basi yeye anasimamia kila kitu. Hatimaye ni vizuri kumsimamia kwa sababu ni mdogo, lakini hatimaye ndani yake anamdhulumu. Kijana anakuja kuposa, anakubaliwa, wanakubaliana mahari.
Baba anasema sawa, mahari inatoka, baba anachukua mfukoni. Ndio maana unakuta kwenye ndoa zetu kuna vikao vingi sana, kikao cha harusi sijui nini nini, miezi mitatu kabla ya harusi. Tutaiga mpaka tutaingia shimoni. Kwa hali hii baba yeye anachukua mali isiyokuwa yake, anakula dhulma. Hatimaye binti anakuwa kama vile sijui useme nini. Au baba yeye ndo anatoa mahari, anasema nataka kiasi kadhaa, anapewa, lakini bado binti hapewi haki yake. Kwa hiyo inapelekea hali kuwa si nzuri katika kwa yule mwanamke. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa atu nisaa sadaqatuhunna nihla, wapeni wanawake ikiwa mnataka kuwaoa mahari zao. Hiyo mahari ambayo mnawapa ni sadaka. Wapeni sadaka zao, mahari zao ambazo ni sadaka zao wanapewa. We mzazi unachukua mahari ya mtoto wako, unasema ulimsomesha, umemfanyia hiki, ile ya kule kabla hajaolewa ni haki yako. Kumpa elimu mwanao ni haki yako, ni haki ya mtoto kwa mzazi, sio deni. Unaweza kuwa umemsomesha kwa milioni 100, peleka nje, sio kasoma digrii ya kwanza, ya pili, ya tatu, amerudi akaja akaolewa kwa mahari ya shilingi 200,000 au mstaafu, tadai milioni 100. Lakini wako watu ambao wana tabia hizo. Haiwezekani bwana, nimemsomesha haolewa tu hivi hivi, aende kama sijui mzigo sijui nini. Wallahi ni mtihani. Na wako watu wenye tabia hizo. Kwa hiyo mahari ni haki ya mwanamke. Eti umemwoa mwanamke tajiri, kwa sababu ni tajiri basi utakaoe bure, anazo hela bwana. Hapana, ni haki yake mahari mwanamke kupewa. Na hii kutoa mahari, ndugu yangu katika Uislamu, ni kudhihirisha kwa yule mwanamke kwamba ameheshimika, hakuchukuliwa kama mnyama kuburuzwa tu. Ameheshimika, amepata izza, amepata ikram kwa huyu mwanamume, kwa sababu nafsi huwa zina hali zake. Mnaweza mkaja nyinyi mkakosana maneno, ukaanza kumbeza, ukaanza kumdharau. Kwanza mtu mwenyewe nilichukua bure tu, atajihisi vibaya. Atasema hapa kuna mwanamke wa thamani hapa. Wewe mwenyewe umekujileta nyumbani kwangu. Ungelikuwa na thamani, si ningefanya hivi, ningekutolea pesa. Lakini kwa sababu lisipatikane hilo, Uislamu ukaweka kama mwanamke lazima atolewe mahari, asijipeleke bure. Ndugu zangu katika imani, hii mahari ambayo inatolewa hii, je, ni sharti min shuruti iqdi nikah au ni nguzo katika nguzo za kufungwa ndoa? La, si sharti, sio sharti wala sio nguzo, kama ambavyo mafukaha wanasema sio sharti katika sharti ya hiyo. Lakini hii mahari ukitoa inaleta athari kubwa sana kwa yule mwanamke kujiona kwamba yeye amethaminiwa.
Kuona kwamba amethaminiwa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mahari ni haki ya mwanamke, si haki yako mzazi. Na katika haki nyingine ya mwanamke, an-nafaqa, kumlisha mwanamke. Ajma al-ulama al-islami ala wujubi nafaqati zawjat, kwamba ni wajibu kumlisha mwanamke, ni wajibu. Binti wa watu umemtoa nyumbani kwao, alikuwa anakula vizuri, alhamdulillah. Huenda kwao alikuwa anakula vizuri zaidi kushinda kwako wewe, lakini amekuja kwako, badala ya wewe kumhengahenga na kumsaulisha kwao ndio unazidi kumfanya akumbuke kwao. Kumlisha mwanamke ni wajibu kwa mume. Ukimwona mwanamke eti ana kijikazi, wewe umshanza unasema kazi si anayo, alafu watoto wale wewe ndio baba yao umemzalisha, ajilishe yeye mwenyewe pamoja na watoto wako wewe. Alafu usivyokuwa na akili nzuri, una ndugu zako wanakaa pale pale kuna yule mke, yeye pia anawalisha na ndugu zako, alafu na wewe mwenyewe pia upo ndani anakulisha na wewe, na kazi unafanya na mshahara unapata. Hizi ni akili za ovyo ambazo Muislamu hapaswi kabisa kuwa na akili hizi. Na wapo watu wenye akili hizo, kwamba mwanamke ana kazi basi imekuwa ni nongwa. Wewe pesa hizo unafanya nini? Pesa zako, pesa zake zinafanya kazi zake, na akitoa ni ihsan, sio lazima. Akitoa pesa yeye akanunua ndani kitu, ima chakula, nunue nini, ni ihsani, sio lazima. Usiweke ulazima wa kwamba ndani ya pesa zake wewe una haki ya kuzichukua. Wengine kwa sababu ya ujinga na ujahil waliokuwa nao akilini, wanakuambia mshahara wa mwanamke basi ni lazima aulete kwangu, mimi ndio nimgaie yeye. Kathiru minan nas, wengi katika watu wana akili hizo, kwamba yeye anafanya kazi achukue mshahara akuletewa na kukabidhi, na kaiweka hiyo kwamba ni katika sehemu za haki yake yeye mume. Ni khabawa. Huu ndio mtihani ambao tunao, na ndio jamii ambayo tunaishi nayo hiyo, yenye akili na mawazo hayo. Yeye lile ambalo ni wajibu kwake yeye analiacha, anatafuta vijisababu vya ovyo ovyo vya kijinga ili aonekane kwamba mwanamke ana makosa. Pesa za mwanamke huyo aliyofanya kazi azichukue yeye azitumie. Unakula mali ya dhulma biduni itifaq. Ukiwa yeye haujakubaliana naye, wewe ukachukua pesa zake, umemdhulumu. Umemdhulumu. Haiwezekani afanye kazi mtu mwingine alafu faida achukue mtu mwingine. Akikupa pesa, mme wangu bwana, nimepata mshahara huu hapa shilingi 300,000, basi mimi nipe tu shilingi 100,000, hizi mbili chukua wewe, uongeze katika matumizi yetu. Hiyo ni yeye mwenyewe atakitaka, hiari yake. Usijiwekee ulazima, usijiwekee ulazima. Kumlisha mwanamke ni wajibu kwa wanaume kuwalisha wake zao. Na hapa mwanamke anaweza akaacha kulishwa na mwanamume, kuna vitu vikitokea. Sikiza makini sana. Mwanamke akiwa yeye hamtii mumewe, ametoka katika toa ya mume kwa sababu labda anamiliki. Sasa ule uchumi aliokuwa nao ukamjengea kiburi, akawa yeye yani pale anaegesha tu kwako, kitaka kuondoka anaondoka, aagi fanya mambo yake, wala ana taarifa au hauna taarifa. Nashiza. Mwanamke ambaye ametoka katika taa ya mume, wewe mwanamume katika sheria hauna haja ya kumlisha mwanamke. Nashiza kharajat an ta'ati zawjiha, ametoka katika taa ya mumewe. Lakini akiwa mwanamke anakutii, unachosema yeye mwanamke yuko chini, basi wewe ni lazima umlishe mwanamke yule. Na hikima ni nini hii ya nafaka? Hikima yake ndugu zangu, anna almarha mahbusa, maskini mwanamke ni mtu ambaye kafungwa mwanamke kwa ile ikdi ya kuolewa kuwekwa ndani, amefungwa, hafanyi kazi, amekaa ndani, hana sehemu ambayo anaingiza hata shilingi moja. Kwa hali hiyo basi, ni wewe ambaye umemchukua umemfunga hivyo, basi wewe umsimamie katika mambo yake. Na kama anatoka anakuomba idhini, mume wangu nataka nikamwamkie baba, muda ni mrefu sijamuona, nisikia mama anaumwa. Na vile vile pia kwenda kuwasalimia. Wewe ukisema hapana kwenda, yeye ananyamaza. Basi nenda mke wangu, basi usubiri Jumamosi ni kwa sende kazini, tongozane. Huyu anategemea kila kitu umfanyie wewe. Mwanamke ni mahbusa min baiti zauja, nyumbani kwa mumeo maskini. Lazima mtu huyu yumfaku alaiha, lazima alishwe, kwa sababu haendi kuchuma, amekaa ndani tu. Sasa inafikia watu leo, kwa sababu yeye ni mume, wanafikia kuwatesa sana wanawake, hasa katika kuwalisha. Mwanamume inafika wakati hali ya kuwa ndani kuna watoto wake, lakini hajali. Anasema mimi bwana, yeye anafanya kazi, maadamu anafanya kazi hana chakula. Haiwezekani. Basi ndugu zangu, tunapata sana dhambi, Pata sana dhambi. Hii ni haki ya mwanamke kwa mumewe. Lazima umlishe mkeo. Ni lazima mke wako ale pamoja na watoto wake, hata kama mwanamke ni tajiri, umlishe. Akitaka mwenyewe, akisema bana, hapana, mimi uwezo ninao na chakula hiki hapa, hapo ni hiari. Lakini sio katika hali hizi ambazo tunazo baadhi yetu. Inafika wakati wanakuja kushtaki, mwanamke kuja kushtaki, nina siku tatu mimi sina kitu, na umpe kile ambacho kinamtosheleza. Wallahi ni mtihani sana. Hali hii unafika wakati unamwangalia yule ambaye anakuja kushtakiwa mpaka unashangaa. Si mtu ambaye hana uwezo, hana uwezo, lakini kwa sababu ya fikra za nje, ana nini? Tajiri bwana, mwache tajiri mwenyewe, hata kukaa wiki moja. Na ukiangalia hapo una watoto wako. Ndugu zangu, tuwafanyie uadilifu wake zetu, kwa sababu katika hali hii tumewachukua kwa idhini ya wazee wao.
Tumewachukua kwa idhini ya mawalii wao. Kule kwa baba yake alikuwa anakula vizuri sana kushinda kwako wewe, na alikuwa akipendwa vizuri mno, akiumwa anabembelezwa na mzazi wake. Leo yale ya mzazi kule kwako wewe ulikuwa uzidishe, lakini wallahi kwa huku kwa mzazi wake, kwako wewe anayakosa, anakumbuka ya mzazi wake. Wallahi ni mtihani sana. Inafika wakati mwanamume mkewe anaumwa, hata kumlisha, kusema chakula namlisha hiki hawezi. Umekula? Siwezi, sijakula toka asubuhi, siwezi. Basi inshallah utakula, mpemende dawa atakunywa baadaye. Mlishe mkeo, wallahi nafaka mlishe. Chakula hakiwezi hiki, tafuta chakula kingine mpe. Si israfu wala sio fahari, ndugu yangu, ni kujenga mapenzi, na ni haki yake huyu kulishwa, ni haki yake. Kwa hiyo tunapoteza sana haki hizi na thawabu nyingi. Ukimlisha mke wako unapata thawabu. Lakini leo unaona wewe kumlisha mkeo ni kama basi tu upeleke chakula ni basi tu, lakini hauelewi kwamba utakapomlisha mke wako ukawalisha familia yako chakula cha halal, wewe unapata thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yako wapi haya? Yako wapi? Baadhi yetu tumekuwa katika hali hii ya familia zetu, tumekuwa tuna tabu mpaka siri yako ya ndani mke anaitoa anaipeleka kwa mashehe kwenda kueleza, mimi nyumbani leo na siku ya tatu shekhe, naomba kama kuna sadaka naomba nisaidiwe, sijakula, mume kanikimbia. Wallahi shekhe wangu, mashehe zangu wana mtihani huo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Ndugu zangu katika imani, tuwalishe wake zetu, tuwafanyie wema wake zetu, kwani hawa wake ndiyo mama wa watoto wetu. Watoto tuliokuwa nao mama zao ni hao. Lazima tuwafanyie mambo ambayo ni ya kheri, mambo ni ya kheri. Unaweza kuona mtu amekosana na mke wake, makosa madogo sana, apeleke chakula nyumbani kwa sababu eti anamwadhibu yule mwanamke, lakini mwanamke yule ana watoto wake. Hapeleki chakula nyumbani, nikitoa hela au ngolo chakula atakula yeye, lakini elewa kwamba kuna watoto wako. Ndugu zangu katika imani, hadithi iliyopokewa na Mama Aisha radhiallahu anha, Mama Aisha anasema jaat Hindu bintu Utba, alikuja Hindu bintu Utba kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, huyu mama akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Aba Sufyan rajulun shahihun, hakika Abu Sufyan ni bwana mmoja bakhili sana, ni bakhili kupindukia. Kuna bakhili ambaye ni abkhal nas, ni bakhili mpaka ye mwenyewe anajifanyia ubakhili. Anamshtakia Hindu mke wa Abu Sufyan, anamshtakia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu mume wangu mimi ni bakhili sana. Fikiria mwanamume anakuwa ni bakhili mpaka anashtakiwa kwa kiongozi wa dini, kiongozi wa Uislamu. Bakhili. Anatuachia sisi, anasema Hakitutoshi mimi na wana mwanangu, alikuwa mtoto mmoja, mimi na mwanangu pia hakitutoshi. Hizi bajeti ndugu zangu watu wanaziacha nyumbani, uziangalie kweli. Liyunfiq dhu sa'ati min sa'atihi, atoe mtu kile ambacho anao mwenye uwezo atoe kutokana na uwezo wake. Waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, yule ambaye riziki yake ni finyu basi atoe kwa kile ambacho Allah amempa, kwa sababu Allah amkalifishi mtu katika kile ambacho hana uwezo nacho. Lakini wewe ambao unao uwezo usifanye ubakhili katika familia yako. Hebu niambie hali ya maisha ya sasa hivi ilivyo, hii hali sasa hivi ya maisha ilivyo, nyumbani hakuna chochote, unatoa shilingi 2000 asubuhi, mchana, jioni, na mfukoni una nyingine umezificha mfukoni. Kuna watu kiasi kwamba wanakuwa wanazo fedha lakini anaficha mke wake asione. Msione barabarani humu watu wanavaa suruali chafu, ile suruali kuibadilisha, kama mke yuko macho basi abadilishi. Kwa sababu gani? Kuna fedha mke ataziona mle. Sasa hataki yule mwanamke zile fedha azione. Mimi nimekwenda kule nimepata kila kidogo basi hapa. Utafanya maarifa yapi? Afanye maarifa gani? Hafanyi kazi, yuko nyumbani. Wewe ukileta ndio yeye anapika, afanye maarifa yapi? Maarifa hayo atoke akafanya mambo ya ovyo machafu, akuletee fedha ndio utakula, akuletee chakula cha ovyo cha kukula huko. Wakati mwingine tunawasababishia wake zetu kuingia katika mambo machafu, wala yadhi midhalika. Fedha ziko mfukoni, kuzitoa mtu mbele ya mke wake anaona tabu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni bakhili. Anaona tu akitoa fedha ataambiwa hakuna mchele, hakuna unga, hakuna sukari, hakuna maharage, basi hicho ndio tabu, hakuna gesi. Mtihani huo. Toa shilingi 2000, fanya maarifa. Na kila siku mwanamke anakonda tu, mwanamume anazidi. Anashtakia huyu mama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna Aba Sufyan rajulun shahih. Huyu Abu Sufyani ni bwana ambaye ni mtu ambaye ni ana bakhili sana. La yu'tini minan nafaqa ma yakfini, hatupi chochote katika nafaka kile ambacho kinatutosha sisi, hata kidogo sana. Kama kwa siku budget shilingi 15,000, atupa shilingi 4,000. Na wako watu wa sampuli kama kina Abu Sufyan. Je, anauliza kwa Mtume sallallahu, je, nitakuwa na matatizo na junah? Kuna shida yoyote kama nitachukua sehemu ya mali yake bila ya idhini yake, nikachukua tu bila idhini yake? Angalia mwanamke anatafuta mazingira ya kuichukulia pesa zako bila idhini yako kwa sababu ya ubakhili. Anatafuta mazingira ya kuchukua fedha bila ya wewe mwenyewe kuzitoa kwa sababu ya ubakhili. Anamuuliza Mtume, je, naweza kuchukua kwenye fedha zake? Kwa sababu fedha mimi naziona navyoziweka, lakini siwezi nikachukua mpaka anipe idhini. Sasa naweza kuchukua fedha zile nikadokoa bila ya idhini yake? Angalia maneno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamueleza huyu mama, anamwambia khudhi minhu, chukua kwake yeye, lakini kile ambacho ma yakfiki, kinachokutosha wewe na mwanao, usichukue kwa israfu. Ukaanza kwenda kununua vitu vya nini, mara umechukua kuna hiki. Maana wanawake nao kishachukua fedha nao wana mtihani, aweza kununua mpaka midoli. Sasa chukua kile ambacho kinakutosha wewe, chakula chako wewe kula wewe na mwanao, chukua, wala usimwambie. Sasa leo hata mwanao pia inakuwa ni mtihani na mkeo ni mtihani. Hii ni haki ya mume kumfanyia mkewe, kumlisha. Na haki, ndugu zangu, ya mwisho ya mwanamume kumfanyia mkewe ni makazi ya sakan. Sakan, ukamtafutia sehemu ya kukaa. Lazima umtafutie sehemu mkeo akae, ukae naye kwa hali yoyote. Na mwanamke anakuwa ana furaha sana na moyo wake unakuwa ni murtah pale ambapo anakuwa yeye na mumewe wamekaa wanajadili, wanazungumza na kucheka, anakuwa moyo wake unakuwa na uhuru zaidi. Ndio maana baadhi ya migogoro inatokea katika familia zetu pale ambapo si jambo baya, ni zuri zaidi kwamba kijana ameoa akaenda kukaa na wazazi wake. Ikiwa wazazi wake ni watu ambao wanahitajia msaada wa kijana wao, ni bora sana akakaa yeye na wazazi wake na mkewe. Lakini watoto wetu nao mabinti zetu ni mtihani. Mtihani. Kukaa ukweni ni mtihani. Na hawa dada zetu hawa ambao wake zetu wanakaa nao majumbani nao ni shida. Inafika wakati mpaka mwanamke anatamani akimbie pale nyumbani, anamwambia acha rudi nyumbani kwanza, basi ukipata sehemu nitarudi. Balaa nzito anaipata ima kwa mama wakwe, nao wanataabu nao wengine, na wale dada zao ambao ni wifi zake nao wana mtihani. Mwanzo akimtafuta wana roho kama ya Aisha, lakini akiingia tu ndani mwanamke yule, basi imekuwa ni roho ya kishetani Ibilisi. Mke wa kaka yake amekuwa kana kwamba ni mke mwenza naye, imekuwa ni balaa. Lakini ikiwa wazazi wanajiweza, wana mji wao, ni bora sana huyu kijana akioa akakae na mke wake sehemu nyingine, aje awazuru wazazi, aje awatembelee wazazi. Lakini ikiwa kijana wale wazazi ndio wanamtegemea sana huyu, ni bora akaishi nao. Na kama atakuwa kijana anaweza kuwatoshelezea wazazi wake kila kitu, basi yeye atafute sehemu akae na mkewe, na huko hao wanahudumia wazazi. Na wale mabinti na ambao wanaolewa nao wasijifanye kwamba nao ni manunda, baba yako mama yako sijui hivi hivi. Wewe mpaka umemwona mzuri huyu ametokana na wale ambao unaona wewe ni wabaya. Lazima umtafutie mke wako makazi. Ni haki ya mwanamke, ni haki ya mwanamke kutafutiwa makazi. Mpaka Qur'ani ikasema hata kama mtawaacha wale wanawake aliyakuwa alikuwa mmekaa nao katika sehemu ile ile, basi msiwatoe sehemu ambazo mliwaoa katika nyumba zile, msiwatoe mpaka wamalize ida zao. Ikiwa kuwatoa ni tabu sehemu zile, basi ni bora zaidi kama utamwandalia mke wako sehemu nzuri sana ya kuishi vizuri. Mwandalie nyumba nzuri naye akae ajisikie. Mwandalie sehemu ambayo akikaa anakuwa yuko free sana, anakuwa na uhuru wa kukaa na wewe mume wake, mkaweza kujadiliana katika mambo ya kheri na mambo ambayo yataleta maendeleo kati yenu, ni bora sana. Kwa hiyo ndugu zangu, haki ya mwanamke kwa mumewe ya kwanza ni mahari, kumlisha na kumtafutia sehemu ya kukaa. Sallu ala nabiyikum karim wa haythu qal inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat ya qadi al hajat wa ya kafi al muhimmat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.